Ni salama rohoni, salama rohoni, ni salama rohoni. Haleluya. Ni salama rohoni. Ingawa shetani atanitesa,
Kwa nyumba
Alafu
nitajipa moyo. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho. Salama, salama, ayaya. Ah, ni salama rohoni mwangu, salama,
yo, haya. Wanakisi kidogo.
ah, rohoni, ni salama rohoni. Kumtegemea Mungu.
Haya, to my friend. Haya, to my friend. 1 minute. Let's join. Let's join.
Ninakutegemea Yesu pema
Sing along, sing along, sing along. Kindly kuna hai. Kindly guys, kindly guys, tukishamaliza tukutane hapa.
tulienda pigana. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona rafiki.
Kindly guys, tukutane hapa for 1 minute.
Yesu, Yesu Bwana, ahadi zake nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye nitamwimbia Bwana kuwa yeye ameniona, amekuona, ametuona.
Nimekuona. Na tuende tumalize. Haya guys, guys, guys.
Nitamwinua Bwana,
Dakika moja nipeane Yesu. Tumemaliza. Hadi
nitamwinua Bwana, kwa kuwa yeye ameniona, amekuona, ametuona. Nitamsifu Bwana,
Ah, siwezi waonyesha guys.
nitamsifu Bwana, kwa kuwa yeye ameniona, amekuona, ametuona.
Nimeambiwa na Peter nisionyesha.
Haya, okay.
Ambiwa na Peter nituonyesha.
Haya.
Ngoja waishe.
Hai curtain. Tumaliza. Hai curtain.
Sawa basi, sawa.
Haya, wanaume wanabaki hao. Alafu transport manager Jeff, unaona mkono Jeff ndio transport manager. Wacha sitaki aone mbele, akimalizia mara ya mwisho. Mwenye ana gari aone nani? Aone kama hauna gari.
Brian ndo huyo hapo. Acha nionyeshe Brian.
So, kama haya, wanaume wanane. Haya, all rest and say, wengine tuende kwenye magari, tumepoteza muda. Wacha pastor, wacha before that, pastor, mtumishi wa Mungu, malizie kwa maombi. Mtumishi wa Mungu na kila mtu kwenye ako na gari, make your best, akuwe comfort.
Haya, pasta. Haya, mtumishi ndio huyu. Haya, wi. Wawili imesema wawili. Wawili. Wote tunaanza kuondoa kila mtu mwenye amefiria. Wwi. So wacha mtumishi aombe na all directed tumewapakia.
Wenye hawaja view, you just view there.
Mtumishi.
Show that.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Baba wetu wa mbinguni, tunapotoka mahali hapa kuelekea makaburini, Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba neema yako ya safari, mkono wako Baba uwe juu ya maisha yetu. Asante Baba wetu wa mbinguni, maana wewe ndiye kimbilio letu na tumaini letu. Tunakushukuru Baba tunapoondoka mahali hapa, Kristo Yesu tuongoze, na ni kwa jina la Yesu Baba tumeomba na kushukuru. Amina. Kwa hivyo
Hiyo ni slick guys.
Haya. Nimesema aje? Kila mtu ende kwenye magari zetu. Kindly. Bado tukia hapa tumeanza ndio tumeanza safari.
Asha dhi Subaru ni cha.
Na hii ni mwendo. Bora usibebwe na Subaru.
Awach ni wadhi gedo.
Ukiona Subaru, Subaru Boys, usipande. Sawa. Haya. Gari zingine unaweza panda. Wewe sukate hizi. Kata. Kata. Hiyo hapa ameshakula one yake iko sawa.
Wako kwa gari huko.
Wewe jiangalie wewe, jiweke kwa program yako. Jiweke kwa program yako. I told you it will get emotional.
Sigesa anapeleka na Landa.
Kindly wacha kunini.
Sheila ako huko juu. Ako huko kwa gari.
Ole, tuingie kwa magari. Kindly tuingie kwa magari. Sitaki kuacha mtu. Chini chini chini. Chini chini chini. Chini bao. Chini bao. Juu. Juu weka juu. Weka weka. Haya.
Si hapo mnaona Landa? Landa hapo iko aje?
Yeah.
Yeah. Thank you.
Uliletewa nini sausage?
No, nitachukua kwa gari.
Haya, kama kuna familia ilikuwa napanda hapo juu, kindly, kama kuna family yenye ilikuwa napanda kwa gari, kindly family tupande tukienda.
So guys, tunatoka hapa hivi tunaenda Soul Cemetery. So if you want to come please, karibuni karibuni sana, tuko pale Soul Cemetery. Imekuwa very emotional sana.
Family sleep.
So wale ambao place mna watch guys, you can comment the love emoji. Then tunaingia kwa gari. So maybe kwa gari tunaweza end live. So naomba wale ambao mna watch sasa hivi please just follow. Naingia live na hii account. Kwa gari huwa waruhusu watu wakuwe live. So ningeomba maybe tafadhali kama huja follow just follow this account. Naweza kuwa live ama nikose, ama naweza kuwa live lakini ni mute ama ni pause.
Rafiki ya Slick, yes. Rafiki ya Slick aingie hapa.
Unaona, because it's a distance back as of cemetery.
Rafiki ya Slick.
Sitaki pia tena maybe account iangushe because ya kuonesha uko ndani ya gari. So just follow, just follow. I'll give you time to follow and then naweza end hii live. Tena ndaanza tena. So it's very emotional. Na watu wanauliza YouTube tuko wapi? Tuko at Atesh Graphics on YouTube. Nda try kama maybe ndapata hizo footage from them nda post on YouTube baadaye, but for now nda try nikuwe live on TikTok. Thank you so much guys. My name is Obidan na tuko hapa kufariji Milly, si ndio? So ndio ule Milly anaenda. TikTokers ambao wamekuja hapa, Obidan Dela bwana wajane, niko hapa, niko na Murife, niko na Mwiti, niko na nani mwingine, kuna Tindi from Nakuru. Hao ndio TikTokers ambao najua. Pia tuko na Mkamba hapa. Kama give ile gari. Ile gari ya black. Sijamuona.
Ya, kuna traffic pale tuwezi toka saizi. Kuna traffic nyingine iko pale. Kuna traffic bado watu ni wengi, watu ni wengi. Kuna traffic hapa hivi. Aya, so nawaambia hii kitu hii live inaweza anguka anytime. So please just make sure ume follow tu. In case maybe ndarudi live tena anytime upate tuko on. Tunaweza view huko hivyo mbele, sijui kama tuta view. Just click the follow button.
Yes.
Maybe sasa unless
Yeah.
tuko na hebu mbio mbio.
Ama eh?
Mama. Utaweza kunini?
Wacha nikushikie tu, wacha shika tu hivyo zikiwa zote hazina shida. What understand tu. Ama niite mtu anishikie.
Ama mtakushika. Thank you for the roses guys. Wale ambao mnatuma thanks. Hizi nataka nizi buy data.
Nani kati yenu? Ah? Kuja hii side. Hii side.
Yeah?
Kuja kuongea hii. Haya. Kwa sawa?
Kabisa.
Haya, mũrori wa Paxson TV twĩ gũkũ kũndũ kĩgeni ta Nakuru na wacha tusalimie hapa kwa Paxson TV tuambie
Our person nimesikia hapa ni watu wa Mlima.
yes.
Ya Terere, uhoro waku.
Eh. Mhm.
Mwaragani Wosho.
Eh.
Yeah, my name is Obida Ndela na mimi pia ni mkazi wa nilikuwa nimezaliwa Nakuru.
Mm.
This is where nilianza hapa ndo place nimelelewa sana.
Mhm.
Na nimekuja leo kwa huzuni, tumekuja hapa hivi kufariji our sister Milly. Milly alikuwa one of us pale TikTok, she was one of our cousins on TikTok na tumekuja hapa hivi kumfariji hapa Milly hapa.
Mm. So tukitoa sasa hii viewing of the body imemalizika, so tunaelekea wapi?
Sasa tunaelekea pale Nakuru South Cemetery.
Mm.
Hapo ndo Milly ataweza kuzikwa kulingana na familia yao, walipanga wakasema Milly azikwe pale South Cemetery.
Mm.
Yeah.
Nimekuwa nikiona comment pale kwa online watu wakiuliza, kuna mmilia alikuwa amesema sijui anataka kuchomwa ama hiyo ilienda jana.
Yeah. Mimi hiyo mambo ya kuchomwa na Milly mimi sikuwa nimesikia ama sikuwa najua.
Mhm.
You know, pia like for us we came as TikTokers family, we just came in to support whatever the idea that the family had.
Mhm.
So kwa mapendeleo ya familia walisema wanapendelea kwamba mwili Milly aweze kuzikwa South Cemetery. So hiyo kusema kiwa baiwe shamba azikwe, I don't know anything about that, but kulingana na familia wenyewe walipanga. You know, for us TikTokers hatukupangia mazishi. We only came in kuwasaidia kuchanga. So ile mambo ambayo wamepanga place atazikwa, nguo ambayo atavalishwa, tuliachia familia wapange hizo vitu.
Eh. Haya, wewe unakumbuka Milly na njia gani ama unamkumbuka kama nani?
Ngojeni nitampandisha.
Mhm.
Milly alikuwa mrembo ambaye alikuwa mcheshi sana, alikuwa mtu ambaye anapenda watu, alikuwa mtu wa kusaidia watu sana, na tutammiss sana sisi kama watu wa TikTok. Yeah.
So guys,
Message yako kwa familia ni gani?
kitu
Familia, this is a very hard time. I know if I say I understand what you feel, nitakuwa nadanganya.
yenye inafanya tungoje sana hivyo, watu haijatoka.
Mm.
I just pray that God give you courage to accept the things that you cannot change.
Brian ametoka na permit na wameshatoka, so permit ndo inahitajika ndio gari ziweze kutoka kwa gate.
Na Mungu awazidishie wapatie nguvu ya kuweza kupitia majaribio. Majaribio ya ni wakati ngumu sana, and this is the time that the family needs to be united and to be strong together.
So sasa hii ndo maana unaona hazitoki, unaona.
You know that Milly ndo legacy yake izidi kuendelea.
So permit inahitajika pale kwa gate ndo gari ziweze kutoka, na Brian alitokanga na permit, sawa.
Yes. Mahali ambapo hapa akiona familia inakosana inapendana, but kama familia itaweza kutulia, wapendane.
Na si mkae kama mtaki nikiwaelezea, sinawambia Brian alitoka na permit.
Kuna watu waliachwa wakiwa wakifichwa alafu leo sijui.
Sasa gari tunaona zimefungiwa kwa gate bado hazijatoka for all that long.
Milly alikuwa mgonjwa na akafariki.
Ndio najaribu kuwaambia
Sawa sawa. Thank you very much.
Asante sana.
Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Paxson TV na tukĩrĩ gũkũ mocarĩ-inĩ ya Umati gũkũ nĩ mwena wa Nakuru na twakiuma haha ũguo tũragĩthiĩ nginya.
guys, sikizeni, nisikizeni hapa. Guys, sasa kitu yenye inafanya magari sikwame hapa, Brian ametoka na permit, ndio maana gari zimefungiwa hapa. You see? So Brian ashatoka. So the reason tuwezi arawiwa kutoka kwa gate kama Brian hajaleta hiyo permit. Mna get? Yeah, ndio maana gari hasiwezi toka kwa gate. Brian amepigiwa simu, ashatoka. So huyo dem anaweza waongelesha.
Wacha akuje.
Excuse? Unaweza waongelesha kwa nini like okay.
I'm camera shy.
Thank you.
Sorry.
Okay. They just wanted to know why are we not going.
Okay, we are waiting for Brian. He has the permit.
So she had left with the permit.
He's coming.
Okay. Yeah, thank you.
I don't like
Yeah. Yeah. Iko chonjo.
Continue.
Aluta continue. We are okay. We are doing good.
Yeah.
So latest graphics, you see?
Yeah. Acha kuja nitawashow, nitawaonyesha akikama.
Katam hapo hapo ni Kate. Hata Kate hataki kuongea saa hii.
Yeah.
Hizi za ndani.
Hai, wacha niongee.
Ongea, ongea. Wewe ni wa TikTok kwani?
Kwa TikTok. Mnataka niseme nini? What do you want to say? I am Katrin, Katmo,
Ongezi.
Yeah, ndio huyu Katimos.
by my Katmo, by my TikTok name. Today is the day. Thank you for everyone who came in, and thank you for the support the family.
Haya, kupigie saa hii. Ile kazi
Sasa
Yeah.
Atoke huko chini la
It is well, Milly, we love you, but Mungu alikupenda zaidi.
Kijana ya marehemu.
Tutaendelea kupenda.
Unatoka hapa bila?
Unajua wewe
Hiyo where
Inamaanisha Mimi natoka kaunti.
guys, nitawapandishia Kioi interview.
Mungu akweke mahali pema.
Ngoja nimalize ma interview, sawa?
Yeye ndio amefiwa.
Nitawapandishia tu Kioi.
Wewe utamwambia.
Wacha nimalize.